Lakini niongelee jambo moja ambalo lina wauzi kuanzia wamiliki wa nyumba za kulala wageni. Jambo hilo ni wizi kutoka ndani ya hizo nyumba. Wengine wamejaribu kuweka mpaka CCTV kamera, lakini kuna wengine wanaingia. Unaona kabisa mteja wako ameingia na mtu akaingia kwenye chumba. Je, aidha ni ndugu yake au ni wa kiume au ni wa kike au ni marafiki wameingia pale, lakini baadaye mmoja anaamua kutoka kwa muda wake anayotaka mwenyewe, labda saa 6 za usiku au saa 8 za usiku, anasema yeye anaondoka. Alafu wewe mmiliki wa gesti unamruhusu anaondoka bila kujihakikishia usalama wa yule ambaye amebaki kwenye chumba. Kwa hiyo ni vema wasimamizi wenu wakawa wanajihakikishia kwamba usalama wa aliyebaki kwenye chumba, na pia kama amemlisha au madawa mwenzake amelewa au amemuua. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kuwapata hao wahalifu, na nadhani hawataweza kutuibia. Mtu kaingia sijui na mambo gani mambo gani humo ndani, alafu baadaye unaona mtu anatoka mwenyewe saa 9 za usiku anasema yeye anawahi usafiri. Lakini ni vema wenye gesti wakajiridhisha kwamba alikotoka kwenye chumba ameacha salama na mwenzake yuko salama. Basi hilo itakuwa ni moja ya njia ambayo itaweza kutusaidia hao watu. Na hao wengine waweke CCTV kamera katika maeneo ambayo fiche, lakini wao wawe muda wote wanaangalia zile skrini zao kuweza kuona nani wanaingia kwenye vyumba na kuona wanatoka na nini kwenye hivyo vyumba.